Kristo, mwana kondoo ameshinda. Assalamu alaikum. Leo ni siku makini kabisa ya kuanza safari na wazee wa imani. Waliitwa wazee wa imani si kwa sababu hawakujaribiwa, lakini walijaribiwa kama sisi, na kuna maeneo hawakushinda na baadaye wakashinda, na hawa wanakuwa ni mfano mzuri wa kujifunza maisha ya safari ya imani kwa taifa lake. Nimeazimu kuchukua mzee mmoja mwaka huu kutembea naye katika ibada ya matoleo, kwa kuwa yeye anakuwa kielelezo kizuri cha kushindwa na kushinda, cha pambano na maisha ya Ukristo ya kawaida. Mtu niliyemchagua tujifunze kwake ni mtumishi wa Mungu
Kwa hiyo mume wake,
Yakobo. Tutajifunza kwake hatua kwa hatua, na kwa kuwa Bwana wetu ni mwaminifu atatufunulia. Mtumishi huyu ni mtoto wa Isaka. Isaka ni mtoto wa Ibrahimu. Sasa namna alivyozaliwa na baba yake, maisha yake yanafungamanishwa na ndoa ya mzee Isaka na mama Rebeka. Katika Biblia huwa wakitaja mfalme wanataja na mama yake. Ndivyo walivyokuwa wanaandika zamani. Si kwa bahati mbaya, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia mama ana jukumu mahususi, pamoja na kwamba baba anaye nalifanya, lakini ni la kwake, uzao. Hawa watoto wakiingia duniani wanakuwa mikononi mwa mama yao kuwalea, kuwatunza, kuangalia mambo yao. Baba anayeangalia ni mdau, ila mdau namba moja ni mama. Kwa Biblia inapoandika mama aliyeshindwa kulea, inasema mwana mpumbavu, malizieni kibwagizo,
Ni mzigo
mzigo wa nani? Na kale kazuri
alafu
baba.
ni furaha ya nani?
anakuja na mapendekezo kwamba hufai.
Ya baba. Sasa unashindwa kuelewa.
Ndio Rebeka.
Kajinga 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 kwenye maisha kameharibikiwa mzigo wa mama.
Kwa mume wake ana mchanganyiko.
Kazuri kazuri kamefanikiwa furaha ya baba.
Mume wake ana maelezo tofauti, kijana ana maelezo tofauti.
Biblia sitakwenda ndani juu ya malezi, lakini mama, ukikwepa malezi umeshindwa wajibu wako.
Ukiwa mama, ukiwa hivyo, mbingu zikoje?
Wakati wanapofundisha vipindi vya kaya na familia hapa katika mafundisho makuu,
Hii ndio kwa binti za Labani, ndugu wa mama yako.
na mama unamwona tu anatembea tembea wala hajali, utalazimishwa kujali,
Sasa huyu mama anakotoka na hayo maneno maneno yasiyojipanga, ukoo wake ni safi.
kwa sababu mbingu utoboi kama malezi ulifanya ovyo.
Tuzungumze, niko nazungumza na wanaume, ukoo ni safi huo?
Kuwa shemashi mkuu, kuwa nani, lakini kama malezi ulifanya ovyo utoboi.
Huo si mchanganyiko?
Na ndio maana katika kitabu cha Timotheo anasema lakini wataokolewa kwa uzao wao.
Unajua baba, ongeza zako. Huyu baba tumwonee huruma, ni kipofu.
Aoni.
Mungu amekuwekea mabegani mwako wajibu mkubwa, alafu huu sio mdogo, unazidi mpaka mchungaji.
Kwa hiyo mambo mengi kisha hajakaa vizuri. Lakini huku mke wako wa namna hiyo, kwake kwa kaka yake ndiko kuna unafuu.
Ni sawa tu na walimu wa shule tunaowalipa mshahara mkubwa ni maprofesa, lakini kwa kweli profesa namba moja ni yule unayempelekea mtoto mjinga ambaye hajui kitu, alafu akatoka ana uwezo wa kuunda sentensi, kuzungumza. Yaani huyu mwalimu wa chekechea, shule ya msingi, ndiye msingi wa profesa. Na ukitaka kujua kwamba hawa wa chekechea na shule ya msingi ni wazuri na wanathaminiwa na mbingu, nyinyi nyote ni mashahidi kwamba wanaishi maisha marefu sana. Karibu wengi hapa mna walimu wenu waliowafundisha, na ukikutana naye unamwona ni yanke kuliko wewe, anadunda.
Kwa hiyo mume wake atamtuma kijana akaoe, lakini kijana kwa agizo la mama ataenda kukaa muda mchache, atarudi.
Kwa hiyo Biblia inasemaje juu ya walimu hao? Inasema kila mtoto anayefanikiwa anataja jina lake. Mwalimu fulani anasema maneno haya yanaingia kwenye moyo wa Mungu na Bwana anampa uzima thabiti.
Ukiwa na mke wa namna hii wa baba, unaonaje huu mchanganyiko? Ungeupenda kwenye familia yako?
Kwa walimu, ukijikuta unafundisha shule ya msingi, wala usikimbie, fundisha kwa uaminifu wako wote, maisha yako ni marefu.
Wamama huwa mnatatizwa na nini na wakamwana? Hata hapo wapo wakamwana wenu wengine wanalia.
Thawabu ya Baba, thawabu ya Baba wa mbinguni kwako ni kubwa.
Wakamwana oye, wako wanalia wengine na mama mkwe.
Kwa Mariamu ndiye mwalimu wa kwanza wa Yesu.
Ukiwa na mama mkwe Rebeka utakuwa na furaha. Mama mkwe Rebeka, yani hujamfanyia lolote, anasema hawa si wataki.
Mariamu anapozaa mtoto huyo, Biblia inamshuhudia akaongezeka kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Alafu anakuja na mapendekezo kwamba hufai.
Yohana 1:1. Fungu la 10 linasema, 14 linasema, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, tukaona utukufu, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaongezeka katika ufahamu. Mwalimu wake wa kujua na kusoma na kuandika alikuwa ni mama yake. Mwalimu wake wa kimbingu alikuwa ni Mungu mwenyewe. Maana imeandikwa katika maandiko, manabii wote watakuwa wamefundishwa. Au kama unataka kujua, 19. Na hivi ndivyo vizazi vya Isaka mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa Isaka. Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtwaa Rebeka binti Bethueli Mshami wa Padani Aramu, ndugu wa Labani Mshami, kuwa mke wake. Kwa hiyo alioa ana miaka 40. Sisi wakifikisha miaka 40 tunawakaba. Akamwomba Bwana, Bwana akamsikia. Rebeka mkewe akachukua mimba, watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Mume wake amemwomba Bwana, amechukua mimba, watoto wamemvuruga tumboni. Na kijijini hapa kesi kapi kaenda kwenye kata, tukafanya kesi tukashinda, tukamwomba mwenyekiti atupe nyaraka zetu, hakutupa. Baada ya muda mrefu tunashindwa kufanya maendeleo, maana hatuna nyaraka muhimu. Siku moja nikasali kwa kanisa hilo, nimewahi asubuhi na mapema. Nilipofika kanisani hakuna mtu, hakuna milango, hakuna madirisha, maana vyote hivi vimesimama mpaka tupate ile nyaraka ya kushinda kwa kesi. Nikaingia ndani, wanamosalia watu wa Mungu wameweka mbao mbao na masimenti. Nikaona niende mbele nimuombe Mungu kwenye mimbari.
Nilipofika mimbarini hapa nikakuta nataka kupiga magoti, naona kitu cha ajabu. Yaani hapo kinapokaa kibweta kuna mavi makubwa, kushoto kuna mavi makubwa, kulia kuna mavi makubwa. Nikayasogelea, nikayaangalia, nikakuta haya mavi ni mabichi, yanatoka moshi moshi, na maana hayajanyewa muda mrefu. Halo? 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 Nikasogea zaidi, nikachunguza, nikakuta mbele kuna kashimo ka mkojo. Ikanisaidia kujua jinsia iliyoshusha mizigo hii mitatu. Sasa nikajiuliza, vitumika kwa meza ya Bwana walivisahau. Nikasema leta mfuniko, nikasema hivi ni vya meza ya Bwana. Nikauliza hivyo vitambaa na hapo walipokunya ni wapi pakubwa? Funika mavi. Kafunika. Walipoweza kufunika, nikakaa kwenye kiti, tukaendelea kuimba. Kanisa likaendelea kujaa, maana walijua mchungaji anakuja, kwa hiyo wakajaa na wa makundi nao wakaja, kanisa likajaa. Wa shule ya Sabato wakanyanyuka kwenda kuanza shule ya Sabato, akasema tulia, tuendelee kuimba watu wa Mungu. Tukaimba mpaka saa 5. Ilipofika saa ya huduma nikasimama. Nikatoa amri sasa yafunuliwe. Pakafunuliwa kila mshiriki. Nikasema sasa tunahitaji kuomba, mchezo huu hatuwezi kuendelea nao. Walio tayari kwa maombi magumu waje mbele. Wasabato wakanyanyuka wakaanza kuja. Nikasema tulia, hamjaelewa. Mungeniuliza aina ya maombi magumu. Maombi yenyewe tunawaambia mapema, aliyekunya afe. Sasa kama ni ndugu yako unamfahamu, mlete kabla ya saa 11. Ikifika saa 11 itabidi afe. Mmetosha. Nendeni nyumbani sasa, mtakuja saa 11, maana waombaji ni hawa. Washiriki wakagomea kanisani, maana mmezoea migomo. Wengi mmezoea migomo. Washiriki mmeshazoea migomo, lakini nategemea aina ya mchungaji. Nikapiga magoti nikawaambia, mnaenda mwendi? Wakasema sasa mchungaji, maombi gani hayo? Sisi hatuendi. Nikasema na waongeza na nyinyi kwenye listi ya wanaotakiwa kufa kufikia saa 11. Washiriki wakaanza kutoka mmoja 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 mmoja, baadaye wote wakaisha, wakabaki nje, wakaanza kuzungumzia nje. Nikatoka nje, mutoke kwenye kiwanja cha kanisa, Bwana anataka kutenda ambalo hamkuwa na uzoefu nalo. Wakagoma. Nikasema sawa, wale wa vijana twende ndani, hawa nao tunawaingiza kwenye listi. Hao waliposikia wanaingia kwenye listi ya kufa, wakaondoka wote, uwanja ukawa wazi. Tukaendelea kumuomba Bwana, tukamuomba Bwana kwa uaminifu, tukamuomba Bwana, tunaimba, tumekuja kukomesha ujinga huu. Nikasema sasa nisikize mwenyekiti vizuri, nitazame kwanza unielewe. Na wewe na kuongeza kwenye listi ambayo saa 11 wanapokufa hao waliofanya ujinga huu, na wewe itabidi uondoke.
Biblia inataka umbariki watoto wako, vijana wako wabariki wanapooana kanisani,
Mwenyekiti akasema imekuwa hivyo, wakatoka nje wakaondoka, na washiriki nao wakaisha. Kumbe amekuja kwa kifua cha mwenyekiti.
na siku wakija nyumbani, weka mikono kwenye hii ndoa changa ya watoto wako, wabariki na watakie mema.
Ogopeni Mungu akiwa kazini, kuna cha mwenyekiti. Wakaondoka saa 11 juu ya alama, kanisa likajaa na nje wanakijiji wakajaa,
Acha kunyamaza, wanasubiri matokeo yasiyotengenezwa. Kama kijana wako ameanza wizi, weka mikono yako juu yake.
na sisi tukahitimisha maombi. Mwenyekiti tena akasimama akasema, mchungaji sasa aje na kile kiburi, anasema baba mchungaji. Tangu lini msabata kama baba mchungaji? Sisi tunaitwa tu wachungaji. Mambo ya baba, Mungu alisema kwenye mambo ya kiroho msimuite mtu yoyote baba. Mnaye baba huyu tu ambaye tunasema baba yetu uliye wapi? Mbinguni. Kwa hiyo anasema
Miss Miamba. Anataka sura yako itumike kama ya Esther, kuleta watu kwa ufalme wa Mungu. Isitumike kama ya Maria Magdalena, kuwaingiza watu kwenye dhambi ya kupima oili. Anatamani akutumie na nyinyi
Bwana anataka mabadiliko makubwa ya jimbo letu yaanzie mahali injili ilipozaliwa Tanzania, na inawezekana. Tunakwenda kujiweka mikononi mwa Bwana. Umepiga hatua, Bwana ameiona. Tazama katika mkutano huu sasa, hapa pana damu ya Yesu, hapa pana ule moto ulioshuka juu ya mlima wa Karmeli, ili wanadamu wa kipindi hicho waseme Bwana ndiye Mungu, Yahweh Elohim, Bwana ndiye Mungu. Hapa Mamba Miamba, tunataka wananchi hawa, washiriki hawa waseme Bwana ndiye Mungu. Shusha uwezo wako. Na mchana wa leo, kwa kuwa wamepiga hatua, wamekujia na wamekubali kufanya mabadiliko katika jambo hili. Sasa Baba, nakuja kwa ajili ya afya zao, maana hawa ni watoto wako. Katika mkutano huu mkubwa, kama kuna mtoto wako ambaye maisha yake ya kiroho yanaharibika na yeye mwenyewe ni shahidi wa maisha yake yanayoharibika, Baba wa mianga, ule moto utakasao ukainyonye dhambi inayomwangamiza mtoto wako na umweke kuwa huru leo mchana huu. Kama kuna mtoto wako ametembea na ugonjwa mzito maisha yake yote, amehangaika, amejisalimisha kwa maombi na maombezi, lakini hakujua ya kwamba miongoni mwa vikwazo ni zaka na sadaka. Mchana wa leo ule moto utakasao na ule mkono wa Bwana wetu Yesu Kristo waguse watoto wako walio katika madhila ya magonjwa, waguse watoto wako walio katika madhila ya magonjwa, ili baada ya ombi hili rejesha afya za watu wako. Na si hivyo tu, hata kama walio hapa wana ndugu zao wako mbali sana, nao wanawaombea. Naomba ule mkono wa uponyaji unaoondoa madhira ya magonjwa uvuke mipaka ya Mamba Miamba na kuwafuata huko na kutenda yasiyowezekana. Kama kuna mizimu iliyokuwa inakamata watu wako, nguvu za giza zilizokuwa zinawasukuma dhambini, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho wameharibika kwa sababu ya nguvu hizi. Mchana wa leo ule moto uteketezao ukateketeze matunguli na uwezo huo ukafe kabisa katika maisha ya watu wako. Asiwepo tena mtoto wako anayeshindwa. Na kwa sababu hiyo neema yako iwazunguke sasa na kuendelea hata tutakapokutana katika ufalme wako. Tukitazamana tuseme ule mkutano ulisababisha niwe katika makao ya mbinguni. Ule mkutano, neema yako ilinibadilisha, na mchana huu wa leo yakaanze maisha mengine ya umilele katikati ya watu wako, maana tumeomba kwa imani katika jina la Yesu, amina.